Yes, Simba wameamua kuivizia saini ya ndugu yake na Aziz Ki kutoka Burkina Faso. Huyu ni Valentin kutoka Burkina Faso bwana. Imeripotiwa kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na beki wa kushoto wa timu ya taifa ya Burkina Faso na FC Saint Lupopo ya DRC Congo, Valentin Nouma kwa ajili ya kuipata huduma yake. Simba ambayo imepanga kujiimarisha zaidi kuelekea kwenye msimu ujao inaamini kwamba beki huyo anayecheza kikosi cha Burkina Faso sambamba na kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki anaweza kuwa mtu sahihi kwao kwa ajili ya michuano ya ligi kuu bara pamoja na kombe la shirikisho. Bana, uamuzi huu wa Simba kumsaka beki wa kushoto umekuja tu mara baada ya kumtumia kwa muda mrefu nahodha wao Mohamed Hussein maarufu kama Tshabalala ambaye anaonekana mpinzani wake ameshindwa kupatikana. Mbali na Valentin Nouma, Simba hapo awali ilitajwa kuwa ilikuwa kwenye mazungumzo na beki wa Yanga bwana, si mwingine ni Joyce Lomalisa Mutambala aliyemaliza mkataba wake ndani ya klabu hiyo ya Yanga, lakini inaelezwa kuwa baadhi ya mabosi kutokea Simba walikuwa hawaitaki huduma ya beki huyo raia wa Kongo. Bwana, nimekusogezea ripoti hiyo hapo ikiwa imeandikwa na Charity James bwana, nimekusogezea hapo na ni tetesi iliyopo kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na beki huyu wa Burkina Faso huyu maarufu kwa jina la Valentin Nouma. So tegemea kuona chochote msimu huu, anaweza kutangazwa au vipi? Na kwa sasa wako kwenye mazungumzo na beki huyu kutoka Burkina Faso kuhakikisha tu anakuja kusaidiana na Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala akiwa anasimama kwa upande wa beki wa kushoto, huyu beki namba 3. So Simba wameamua kumtafuta beki huyu kuja kuitumikia klabu hiyo ya Simba kwa ajili ya kusaidiana na Mohamed Hussein bwana. So unahisi mchezaji huyu akitua Simba pale ataongeza chachu ya mafanikio na ataweza kuperform vizuri au ni vipi? Drop comment yako hapo chini kwenye comment hapo, na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tunakuwa mtu wa kwanza kupata updates zetu pale tunapoweka. Tunafahamu msimuni ni kwenye msimu wa usajili dirisha kubwa. Klabu zote zinaboresha timu zao kwa ajili ya kuhakikisha msimu ujao zinafanya vizuri. So endelea kusalia nasi kwa habari zaidi. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.